Maelfu ya Wamarekani wameandamana katika miji zaidi ya 50 kote Marekani mwishoni mwa juma ili kupinga uvamizi wa pamoja wa Marekani na Israel dhidi ya Iran, huku mzozo huo ukiingia mwezi wake wa pili.
Donald Trump has got to go.
Waandamanaji walikusanyika katika maeneo makuu ya mijini wakiwakilisha wito wa kusitishwa mara moja kwa mashambulizi yaliyotokea Februari 28 katika miji ya Manhattan, New York City, maelfu wakikusanyika katika uwanja wa Union Square wakilani hatua za kijeshi dhidi ya Iran. Kauli kuu mbiu za maandamano hayo ziliashiria kinyume na uongozi wa Rais Donald Trump, zikiwa na maneno kama "No Kings", hakuna wafalme, zikimaanisha wasikilizaji waandamizi walio wengi wanahisi kuwa Rais Trump anatawala kwa mtindo wa kidikteta bila kuzingatia sheria na taasisi nyingine za nchi. Kauli mbiu nyingine zilizoashiria hofu ya kuendelea kwa vita, tishio kubwa zaidi duniani leo ni Donald Trump wa Marekani, na Trump anasema vita zaidi, sisi tunasema hapana tena. Waandamanaji walibeba mabango yenye ujumbe wa amani na haki, ikiwemo yacheni Iran, hatutaki tena vita Mashariki ya Kati, fedha zitumike kukidhi mahitaji ya wananchi, sio vita dhidi ya Iran. Waandamanaji na wazungumzaji katika mikutano hiyo walilani mashambulizi dhidi ya Iran, wakisema ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na chanzo cha kutokuwepo utulivu katika eneo la Asia Magharibi. Walitaka pia Congress kuchukua hatua za haraka kusitisha operesheni hizo. Hali hiyo pia ilionekana Los Angeles, ambapo maelfu walikusanyika nje ya City Hall wakipeperusha bendera za Iran na kupaza sauti kauli mbiu kama kudondosha mabomu Iran ni uhalifu. Mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yaliyoanza Februari 28 yalisababisha Iran kujibu kwa makombora na ndege zisizo na rubani zikilenga Israel na vituo vya kijeshi vya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Hali hiyo ya vita imezidisha wasiwasi wa kikanda na kimataifa, huku bei za petrol, diesel na gesi zikiongezeka katika masoko ya dunia. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limeonya kuwa vita hivyo vinaweza kuathiri uzalishaji wa kilimo cha bei za chakula, kwani wakulima wengi hutegemea petrol, diesel na mbolea kutoka Mashariki ya Kati, sasa eneo lililotumbukia katika mzozo wa kijeshi. Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.